Bonga TV siku zote.
Wase, watu wangu, hii lazima niwaambie, niko na kiongozi ya self hapa.
Oh, Mi niko poa.
Poa? Tuko na nani hapa leo?
So uko na mtu anaitwa Lilian Awuor.
Yes.
Mimi ni sekretari wa Mheshimiwa Odalo kuanzia 2017 mpaka sasa tunaenda na yeye 2027 ambao atakuwa mbunge wa Mathare 2027.
Manze.
Na bado mimi ni rafiki mkuu sana wa anayetaka kiti cha MCA Mabatini Ward anayeitwa Kennedy Juma. So kwa saa hii na kampenia watu wawili marafiki zangu sana wenye wamenikuza kisiasa, ndio maana nimejitokeza kimasomaso kusupport Jush MCA Mabatini Ward na Odalo Rafuok 2027.
Lili, nini leo imekufurahisha kwa turnout ya leo ya endorsement ya leo kwa mayouth wa Mathare Mabatini? Cause mlikuwa mna expect numbers kiasi gani? Turnout imekuwa aje?
So kwa leo tulikuwa tuna expect vijana 100, vijana namaanisha wasichana na vijana, lakini kwa leo tumekuwa na 128. So inamaanisha watu wamekubaliana na Jush, kwa sababu kama ingekuwa wanataka Jush hawangekuja wengi venye wamekuja leo. So inamaanisha Jush ametembea na vijana wakati akiwa PA wa Mheshimiwa Odalo, ndio kwa maana vijana wakati wamesikia leo Kennedy Juma anakuja kujitokeza nje na kuomba kiti cha MCA Mabatini Ward wamejitokeza kumsupport.
Lili, ndio hii kamera, watu wa Mabatini wanakusikia na Mathare at large. Umesema Jush Mabatini Ward Mathare ni ya Odalo, wapigie campaign.
So kwa mimi nataka kuhimiza watu wa Mabatini, Kennedy Juma tulijuana naye 2015 nikiwa bado sijaingia kwa siasa. Mimi nilikuwa mwanaharakati na unajua tu mwanaharakati ni kupigania haki za kibinadamu, lakini Jush alinitambua, Rafuok alinitambua na wamenikuza kisiasa. So kama mimi walinikuza kisiasa nikiwa msichana mdogo, kwa nini leo hii nisijitokeze niambie wanarika wenzangu, ukisupport mwanasiasa na ukuwe na msimamo kuna faida kwa siasa, kwa sababu kama hakuna faida mi singekuwa nimefanyia Odalo zaidi ya miaka 8, singekuwa rafiki ya Kennedy Juma ambaye anataka MCA Mabatini Ward hizo miaka zote. So siasa ina faida. So mi nahimiza watu tuendelee kusupport Rafuok ambaye amesimama na vijana, ameandika vijana zaidi ya 300, kwa maana mimi niko na database yake, mimi ni katibu wake mkuu, najua wale vijana wote ameandika, si Mabatini peke yake, tuko na wale wa Mathare tulikuwa tunachukua huku na huku, maana Odalo anapenda kutembea na vijana, na kiongozi ambaye anajali vijana inamaanisha ni kiongozi anayetaka vijana wasonge mbele. So kwa leo nahimiza Kennedy Juma amekuwa na Odalo hiyo miaka yote, amejua kazi zenye Odalo amefanya, anajua zile kazi zimebakia. Yeye akienda pale City Hall hanzi introduction, anaenda kumaliza kazi ya Mheshimiwa Odalo, anaenda kuendelea kuandikisha vijana wetu, maana unapiganga siasa kama mzazi ama kama kijana uweze kufaidika, maana vijana wetu wengi wa kutoka Mathare na kutoka Mabatini wamesoma, lakini ajira ndio tatizo kwao. So mimi nawaomba mjitokeze, mchague kiongozi bora, si bora kiongozi.
Haya, viongozi wetu wako hapa nje na mayouth wetu. Lili, wacha tu tuongele tu kidogo, alafu nikuruhusu uende niongee na Jush. Kuna hawa vijana wamejiunganisha wakajishika kwa kijiji, wanasema sisi tumetengwa. Talk to them.
So kwa siasa hakunanga kutengwa, kwa siasa ni kujitokeza, na siasa utafuti kwa mlango, siasa ni kujitokeza na kujitambua. Leo hii vijana wakijitokeza, tunafanya nao kazi. Siasa hakuna kutenga mtu. Sasa nawahimiza wakuje karibu na sisi, wakuje event zetu, hakuna mtu atayekatazwa kukuja kwa event zetu. Ni hao wakuje, tuache kuitwa waliotengwa. Hatutaki vijana waliotengwa, hao ndio wanajitenga. So wakuje watembee pamoja na sisi kisiasa, maana vijana tunawatambua kwa uongozi wa Odalo. Unaona venye tuko na umati ya vijana wanatufuata wakati wote. Odalo uko kwa kiwanja, vijana ndio wanaongoza, wanakuanga kwa umati, si ati wanafuata Odalo kwa sababu Odalo ati anawapatia pesa. Kuna kitu ile Odalo alifanyia wenzao, ajira ya kazi. So wengi wanatafuta hiyo ajira ya kazi, ndio kwa maana wameona huyu ni kiongozi bora, wanatembea nao. So waache kujitenga, waingie kwa viongozi wengine na waingie kwa vijana wengine, maana hapa ndio mahali tumeona kuna future ya vijana wetu wa Mathare.
Sure. Wase, mmesikia kutoka kwa Lili mwenyewe, na Lili amebonga, amesema hakuna mtu ametengwa, ni wewe umejitenga. So usijitenge, kuja kwa events, kuja kwa ofisi, jibonge, au sio? Na mimi naenda kutafuta, lazima ndawazindulia. So mimi kama Firstborn Kenya Boneza hapo hivyo niliwaambia handles ni zile zile, na siku zote TV ni moja, na TV ni moja siku ndio zote. Bonga TV siku zote, au sio?
Bonga TV.
Siku zote.